Pata. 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 Okay, Zuu Wedding Show ni kipindi kipya kabisa ambacho siku ya leo nitafanya interview na watu wangu wa nguvu, watu wangu wawili ambao wao ndio wamepata nafasi ya kutufungulia kipindi chetu kipya cha Zuu Wedding Show. Ni wageni gani nitakuwa nao siku ya leo na kipindi chetu kina maudhui gani? Basi kipindi chetu huwa kinajihusisha na promotion na kuonyesha zile pre-wedding na shughuli mbalimbali ambazo huwa zinakuwa zinaanza kabla ya kwenda ukumbini kumalizia kufanya hitimisho la harusi husika. Siku ya leo basi nitakuwa na wageni wangu gani ambao nitakuwa nao studio siku ya leo? Tuwe baada ya sekunde chache afu fahamu ni wageni gani niko nao na mastori gani tutapiga nao na hawa maharusi wetu watarajiwa. Tuwemo baada ya sekunde chache. Woo! Zungu bata. Karibu sana. Karibu sana kwenye show. Kama nilivyowaambieni basi kipindi chetu hewani kinakwenda kwa jina la Zuu Wedding Show, na nilisema siku leo nitakuwa na wageni wangu wawili ambao hawa ni maharusi watarajiwa. Tunabakiwa na siku chache kabisa kabla ya wao kwenda kwenye tukio kubwa kabisa la kutimiza lile andiko ambalo Mungu ametuwekea la kufanya mume na mke. Kwanza wageni wangu, karibu sana.
Asante.
Karibu sana. Brother, kwanza awali ya yote niwape hongera kwa sababu mmependeza sana kwa hakika.
Asante.
Jisifie, unajipa asilimia ngapi kwa kupendeza kwako siku ya leo?
100%.
Asilimia?
100 zote za kwangu.
Brother, unajipa asilimia ngapi?
150.
Na kwa ujumla wake wote mnajipa asilimia ngapi? Wote mnajipa asilimia ngapi?
200.
200.
Okay, mpenzi mtazamaji wa Zuu Online TV, host wa show yako nzuri ya Zuu Wedding Show ni mimi Londaga Kyando, na kipindi chetu ni kipya kabisa, na watu hawa waliopata bahati ya kufungua kipindi chetu niwape hongera kwanza.
Asante.
Brother, hongera kwanza.
Asante sana.
Ya, hawa watu wangu wawili ndio watu wangu wa kwanza kabisa kufungua kipindi chetu kipya cha Zuu Wedding Show. Na siku ya leo basi nitapiga nao story kwa ufupi za hapa na pale kabla ya kwenda kwenye lile tukio lao kubwa kabisa ambalo litatukutanisha katika ukumbi wa Lutherani ndani ya jiji la Mbeya. Brother, pressure vipi?
Inapanda inashuka.
Pressure inapanda inashuka. Siku zinahesabika. Shemela pembeni, pressure yako ikoje?
Inapanda inashuka.
Inapanda inashuka. Okay, wakati ni ukuta, nisipoteze wakati.
Mimi naitwa Baraka Michael Swila Agogo.
Shemeji yangu Shemela uliyependeza, mbona kama mnyonge mnyonge? Tucheze tena. Okay, tunaomba jitambulishe kwa majina.
Kwa majina naitwa Asnati ya Glei Kyando.
Okay, Asnati Agley Kyando. Wawili hawa ambao nimeanza nao kipindi chetu cha Zuu Wedding Show siku ya leo wamepata kujitambulisha na napiga nao stories za hapa na pale. Kifuatacho sasa, hiyo ilikuwa sehemu ya kwanza ya utambulisho. Kifuatacho mnakifahamu, pressure inapanda inashuka. Okay. Changamoto ya tumaswali tuchache tu kizushi kuwakaribisha studio ili mkapata kufurahi kwa sababu mmefika mkiwa wanyonge. So nianze na nani? Nianze na mama, nianze na baba?
Anza na baba.
Nianze na Una lipi la kueleza juu ya mlikotoka na matarajio yenu ya ujumla kwa hapo baadaye? Tueleze kwa ufupi matarajio yako ya mlikotoka, muendako na taswira nzima ya ndoa yenu mtakapofanikiwa hiyo siku ya tarehe 6.
Asante sana. Kwanza napenda kumshukuru Mungu. Tumetoka mbali sana. Hapa alipotufikisha mimi nasema ni Mungu tu. Na matarajio yetu ya baadaye kama mnavyojua ni kuwa mke na mume, kuwa na familia ndio matarajio yetu.
Asante sana. Na ndio maana baba alisema anaomba anze yeye kwa sababu baba full ujasiri. Mama, ujasiri aliofanya baba tunatarajia kuona kwako kwa swali la kizushi linalokuja tena. Kipindi chetu kilikuwa na session mbalimbali, lakini session ya kwanza ni ya karibu mgeni studioni. Okay. Swali kwako Shemela, binti wa Kyando. Ni nani role model wako wewe aliyekufanya wewe ukatamani kuingia katika masuala ya ndoa? Role model ulimtazama nani akawa amekuvutia wewe kutamani masuala ya kuingia kwenye ndoa na kutengeneza familia yako?
Mimi mtu nilimtamani mpaka amenishawishi niingie katika ndoa.
Wakati mgumu yani nani? Mpenzi mtazamaji wa Zuu Online TV Show, kipindi chetu kina burudani za hapa na pale na watu wao lazima wafurahi, mbavu zao zikapata kuwa na ucheshi fulani kabla ya tukio zima. Tuambie role model. Role model ni nani aliyekuvutia wewe mpaka kuona sasa na mimi nimekamilika, ni mwanamke na kwenda kwenye ndoa?
Anisaidie kujibu.
Kinawezekana kweli mpenzi mtazamaji wa Zuu Online TV Show kwamba hawa wawili wakana wazo moja linalofanana? Hebu tujaribu brother, mnaweza mkawa na role model mmoja. Kameramani wangu anza kalijibu hilo baadaye, naye akatusaidia kwa upande fulani. Kweli inawezekana, kweli inawezekana. Brother, je, mna share role model mtu aliyewatamanisha nyinyi kuingia katika masuala ya ndoa, sasa kuoana na kuweka official? Role model ni nani nyinyi?
Mtu aliyetutamanisha kabisa tuingie kwenye masuala ya ndoa kwanza Ni kaka yetu mmoja anaitwa Ezekiel Sambili Mtumba.
Almaarufu kama Mtumba Nyompo.
Mtumba.
Asante sana. Kwa hiyo shema alisema mumeo linawezekana ni sahihi kweli kweli kwamba huyo Mtumba Ezekiel Sambili ndio aliwashawishi nyinyi kwa kiasi fulani kuingia kwenye marriage?
Ndiyo.
Ndio. Sure. Nashukuru sana. Watazamaji wangu, mabibi na mabwana wa Zoo Online TV Show, kipindi chetu sehemu ya kwanza kabisa leo niko na maharusi wangu watarajiwa ambao tarehe 6 mwezi wa 10 watakata utepe katika ukumbi wa Lutherani. Maswali ya changamoto hapa hapa yanaendelea tena kabla ya kwenda kwenye session ya pili. Ikumbuke tu hii ni session ya kwanza, na ukitaka kutupata sisi basi usiache kusubscribe kupitia mitandao mbalimbali ya kijamii kama unaweza kujionea ikipita chini hapo namba zetu za simu pamoja na contact mbalimbali za mitandao ya kijamii Instagram, YouTube pamoja na mitandao mingine WhatsApp na kadhalika. Brother, pressure inapanda, pressure inashuka.
Na iko vizuri.
Relax, kama umejifunga. Okay. Mnaweza kuniambia namna ambavyo kutana kwenye daladala, kanisani, msikitini. Wewe kwa mara kwanza brother, ni wapi ulianza kuwa attracted na huyo uliyemchagua leo awe kama wife material, mke wako wa milele?
Kwa mara ya kwanza mimi nilimuona shuleni, lakini kipindi kile masuala ya mapenzi yalikuwa hayaruhusiwi shuleni. Kwa hiyo nilivumilia.
Yana kweli hayakufuata form 2, form 3, form 4, form 2 hakukufuata.
Ndiyo, yana ukweli.
Kwamba alishakukuona tu.
Alini yani tulikuwa
Na shule gani mmesoma nyinyi wawili? Shule gani ambayo nyinyi mmesoma? Watu watakuwa mashahidi wa hiyo shule waliyosoma. Je, hawa watu wanatuibia au ni shule gani?
Iduda sekondari.
Oh, Iduda Sekondari ni shule ambayo inapatikana ndani ya jiji la Mbeya na ina wanachama kibao sana ukiangalia katika mitandao mbalimbali ya kijamii. Okay. Mlikutana pale, alafu baada ya hapo shemeji yangu ikawaje?
yani pale tulipokutana kipindi hicho mimi nipo form 1, yeye yupo form 4. Kwa hiyo tukawa tumekutana hapo. Tulipokutana mimi bado nilikuwa mdogo mdogo.
Ah, alikuwa mdogo. Kazi hatari sana. Brother, kwanza hongera, umepata mke mmoja mcheshi sana. Nikukumbushe tu mpenzi mtazamaji wa Zoo Online TV Show. Kipindi chetu kinaitwa Zoo Wedding Show. Uko na mimi hosta wako Londaga Kiando. Wengi wanapenda kuniita MC wa kimataifa. Baada ya hapo basi ninakupeleka katika session yetu ya pili inayoitwa Maharusi Kikangoni. Twenzetu.
Kizunguzungu napata
Yes, mpenzi mtazamaji wa Zoo Online TV, kipindi chetu session yetu ya pili, kipindi ni Zoo Wedding Show. Kifuatacho sasa katika sehemu yetu ya pili ni maharusi kikangoni. Kipindi chetu kina session mbili. Session ya kwanza kukaribishana maswali kizushi, session ya pili maharusi kikangoni. Mapigo ya moyo
Yanapanda yanashuka,
yanapanda na shuka, yanapanda na shuka, yanapanda na shuka. Mapigo ya moyo vipi?
Yanapanda.
Nina zawadi maalum kwa ajili yenu. Okay, mapigo ya moyo
yanapanda yanashuka.
yanapanda na shuka.
Ndio.
Okay, nina zawadi maalum kwa ajili yenu, sawa eh? Kipindi Zoo Wedding Show kifuatacho ni maharusi kikangoni, lakini wakati huo nina zawadi yao special. Okay, fungua tuone yaliyomo ndani yake. Fungua tuone wow yaliyomo ndani yake. Tena sasa fungua tuone yaliyomo ndani yake. Wapenzi watazamaji wa Zoo Online TV Show, kipindi chetu Zoo Wedding Show, maharusi kikangoni. Tumeimba pamoja na zawadi yetu tumeitoa pamoja. Ni zawadi gani imeandaa kwa maharusi wetu siku ya leo? Maharusi wangu watarajiwa wa tarehe 6 mwezi wa 10 mwaka 2018 katika ukumbi wa Lutherani. Nina zawadi nimeandaa kwa ajili yenu. Okay, wapenzi watazamaji wa Zoo Online TV Show, na show yetu inakwenda kwa jina la Zoo Wedding Show. Kifuatacho kama nilivyowaambieni ni maharusi wetu kikangoni. Maharusi kikangoni. Kwanza kunani? Mbona nyekundu nyekundu nyekundu? Brother Simba.
Simba damu.
Hapo upande wa pili.
Mi Yanga
Oh.
nimevaa Simba, nimeamua nimwakilishi kidogo kwa leo.
First show hewani ni Zoo Wedding Show. Tuwemo kimoja kimoja.
Kimoja tena. Mbona ilianza na mama na sasa zamu hii ni ya baba. Baba, ninaomba kipande chako cha karatasi. Ikumbukwe tu ni maharusi wetu kikangoni. Karatasi langu mbele ya TV yako, na mimi nitapata kuyasoma. Kama atamhitaji yeye kuelezea chochote atatusaidia, lakini kama ni kazi yangu nitawaelezeni. Usipoteze uondo huu kupitia Zoo Online TV. Mke mwema huijenga nyumba yake kwa mikono yake mwenyewe, bali mke mpumbavu ataivunja nyumba yake kwa mikono yake yeye mwenyewe. Bwana harusi, hiki ndicho choomba tufungue na ulichokichagua. Taja yanakotoka maneno haya.
Yanatoka kwenye Biblia.
Wow, nimegundua siri yenu maharusi. Biblia mnaweka kushoto. Msome Biblia. Zawadi uliomba tuifungue, tunaifungua kama ifuatavyo. Tuanze na ipi? Asante, nashukuru. Kadogo. Alichokichagua bibi harusi wetu mtarajiwa ni hiki hapa, kama ambavyo unaweza ukajionea kupitia Zoo Online TV Show chini ya hosta wako Londa Gakiando kwenye Wedding Show. Nashukuru sana. Alichokichagua bibi harusi wetu mtarajiwa wa tarehe 6, enyi wanaume ishini kwa akili na wake zenu. Enyi wanaume ishini kwa akili na wake zenu. Tunakubaliana kwanza kwamba hiki kifungu inatoka ndani ya Biblia?
Ndio.
Okay. Taja kifungu yanakotoka maneno haya.
Yanatoka kifungu nimesahau, ila maandiko yapo katika Biblia.
Nilisema mara ya kwanza kwamba tukubaliane maneno haya yanatoka kwenye Bible, lakini swali letu linasema taja kifungu yanakotoka maneno haya. Zawadi yetu ya pili haina majibu. Kulikoni? Zawadi ya pili kwa maharusi wetu watarajiwa wa tarehe 6 mwezi wa 10. Give it to me, mpenzi mtazamaji wa Zoo Online TV. Mambo ni moto, mambo ni fire. Wedding Show. Na hiki ndicho ambacho amekichagua bwana harusi wetu mtarajiwa wa tarehe 6 mwezi wa 10 mwaka 2018 pale ukumbi wa Lutherani. Tunakisoma kama ifuatavyo. Nitajie kifungu chochote cha Biblia kinachotoka katika kitabu cha Wimbo Ulio Bora. Ninarudia kwa mara ya pili. Nitajie kifungu chochote tu, ni swali lenye uwanja mpana. Kifungu chochote cha Biblia kinachotoka katika kitabu cha Wimbo Ulio Bora. Wimbo Ulio Bora tumeimba, fungua tuone yaliyomo. Brother, nafasi ya kwako.
Swali ni gumu.
Mambo ni moto kama nilivyokuwa nimesema. Ni maharusi kikangoni na ndo na wakaanga kama ifuatavyo. Hey, kuna swali moja nilitoa la upendeleo kabla ya kufunga show yetu siku ya leo. Swali hili ni karatasi ambayo inatoka kwa bibi harusi wetu mtarajiwa wa tarehe 6. Hilo swali tutalijibu kwa kulichangia kwa sababu nilitoa swali la nyongeza. Bibi harusi wangu mtarajiwa wa tarehe 6 pale ukumbi wa Lutheran. Okay, hili swali langu wanalijibu wote wakati nikielekea mwishoni kabisa mwa session yetu ya pili na mwisho wa kipindi chetu tutaangalia ni nini kitakachokuwa kinafuata tena kwenye session nyingine ya series yetu ya kipindi cha Wedding Show. Vifungu viendelee. Okay. Hadithia kwa ufupi, una lipi la kutusimulia kuhusu Adamu na Hawa ukiwahusisha nyoka na matunda? Chochote tuhadithie katika stori hii ya Biblia kuhusu Adam na Hawa. Okay, basi tupe story kidogo kwa ufupi wakati tukiendelea mwishoni kabisa mwa session yetu ya pili ya kipindi cha Wedding Show. Story yoyote tunafahamu nini ukisikia Adam na Hawa na nyoka si matunda? Ilikuwaje kwaje brother?
Mi kwa ufupi tu ninachojua kwamba Adam na Hawa ndio binadamu wa kwanza kuishi hapa duniani. Alafu kuhusu nyoka na Adam na Hawa,
Okay. Oh.
nyoka alimdanganya Hawa ale tunda ambalo halitakiwi.
Woo, asante brother. Mbona nimemwambia pressure kwa juu lakini mambo unayajua brother. Pressure ya wedding, mambo ni moto, mambo ni fire. Shemeji yangu mzuri. Kuna tetesi kwamba bila kuwepo kwa Hawa kusingekuwa na uwezekano wa kuwepo kwa dhambi. Kwani Hawa na Adamu, Hawa jamani mtu na mjomba wake au mtu na nani yake? Hawa Adamu na Hawa. Na kastori kao kidogo kwa ufupi kabisa tunaenda mwishoni kabisa mwa show yetu siku ya leo.
Mimi nachofahamu Adamu na Hawa walitenda dhambi. Mungu aliwaambia aliwaachia bustani.
Edeni ile waitunze, ila aliwapa masharti kwamba mle matunda yote ila tunda la katikati msifanye nini?
Ndio. Msilikule.
Msile. Wenyewe wakaenda wakala.
Tunze mambo yakawaje kubustanini?
Baada ya kupewa ile bustani waitunze, si alishawaambia kwamba yale matunda yote ila tunda la katikati wasile. Wenyewe wakakiuka alivyoambiwa, wakakiuka maadili, wakala lile tunda la katikati. Ndio basi wakajikuta wapo tofauti na Mungu alivyokuwa amewaacha.
Niseme tu mpenzi mtazamaji wa Zoo Online TV Show, hususan wewe mtazamaji wa kipindi chetu cha Wedding Show. Kipindi hiki kitakuwa kikujia mara kwa mara kadri tunapotembelewa na watu ambao wanahitaji huduma yetu kupata vipindi kama hivi, tufanye nao interview, tukafanya nao pre-wedding, hatimaye hata ukumbini pia tukaweza kuja tukapata comment za hapa na pale kutoka kwa watu ambao watakuwa wamehudhuria show hiyo. Niseme tu kwa ufupi, Zoo TV Online Show, hawa watu wanapatikana kupitia akaunti mbalimbali za mitandao ya kijamii, YouTube, Instagram, WhatsApp, Facebook na kadhalika. Unaweza kujionea akaunti mbalimbali pamoja na namba zetu za simu zikipita hapo chini. Kwa siku ya leo basi niseme ninashukuru, nilikuwa na wageni wangu ambao wao wanatarajia kufunga harusi yao siku ya tarehe 6 mwezi wa 10 mwaka 2018. Wewe mtazamaji wa Zoo TV usiache kusubscribe, subscribe, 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 subscribe. Usiache kututembelea katika mitandao mbalimbali ya kijamii, subscribe kupitia mitandao yote ya kijamii.
Napata wako tundu na data nishadata kizunguzungu napata, napata kwa wako tundu na data, nishadata, nikunywe pweza nlale umomo tonight yo kasi bombombo vululululu vulululululu vululululu vulululululu.
Wageni wangu nipate kuwashukuru sana.
Showtime, showbiz, nipo na bonge toto na kula batanene.